Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda anasema tukio hilo limetokea Julai 29, 2022 katika kijiji cha Itwimila B wilayani Busega. Chatanda anasema wazazi hao waliwatuhumu watoto hao kuiba mahindi nyumbani kwa bibi yao na kwenda kuuza, ndipo wakachukua uamuzi wa kuadhibu kwa kuwachoma moto.
Ni kuwaadhibu baada ya kuwatuhumu watoto hawa kwamba wameiba mahindi ndoo moja kutoka kwa bibi yao. Kufuatia tukio hili, wazazi ambao ni Yohana Josephat miaka 40, mkulima wa kijiji cha Itwimila, na Rusia Michael miaka 30, huyu naye ni mkazi wa kijiji cha Itwimila ambao ni mtu na mke wake, walikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Mahojiano yaliendelea na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Wakizungumza wakiwa katika kituo cha afya Nasa wanapopatiwa matibabu, watoto hawa wanasimulia mkasa mzima wa tukio hilo.
Tulitoa mahindi nusu yondo tukaenda kuuza Jumamosi.
Wakatuambia hivi ni nyie tu ndio mnatoaga mahindi, ndio kukamata tukaenda kufunga kwenye kamba. Sasa kuna jirani akaja akaanza kusema hivi, wezi wanachoma moto, wanachomaka moto. Ndio sasa akawasha moto akaanza kutufanyia hivi kwenye uso. Na mama ndio akachukua sahani chana akaja akatuchoma.
Ni takribani wiki 3 sasa tangu watoto hao waanze kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Nasa. Mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Sari Shau anasema hali zao zimeanza kuimarika.
Kwa baada ya kufika hapa, sisi tuliwapa huduma kuanzia hiyo tarehe 30 mpaka leo. Vidonda vilikuwa vina hali mbaya, lakini kwa sasa vinaendelea vizuri na anaweza kusimama, anaweza kutembea, kwa kwenye hali nzuri.
Ukatili waliofanyiwa watoto hawa ambao mmoja ana umri wa miaka 13 na mwingine 12, bila shaka inadhihirisha kwamba juhudi zaidi zinahitajika kuchukuliwa ili kudhibiti vitendo hivyo. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.